Bonjour, bonjour les amis, marafiki zangu nawapenda na wasalimia kwa jina la Yesu. Nashukuru watu wanafuata Gisele Bio TV na mimi nawapenda. Nawashukuru sana watu waendelea kujiabonner kwenye chaîne yetu, nawakaribisha kwa jina la Yesu. Kulala kuamuka si kawaida, lakini kwa mapenzi ya Mungu tunaona tena pambazuko. Najua wengine kwa wakati, kuna wengi wanalala, kuna wengi wanalamuka. Vile Mungu aliumba dunia, najua mko wazima marafiki zangu. Mungu awabariki sana. Watu wanafuata Gisele Bio TV, hamkupotea njia tafadhali. Njia iko nyembamba sana, fasi pazuri sana. Kwetu kabisa ingia, hautakuwa desina lolote. Kwetu kuna mambo mazuri sana. Ingia, tumia ndugu, tumia kaka, rafiki, aweze kujua Gisele Bio TV. Nawapenda sana, nawasalimia kwa jina la Yesu. Wambali na karibu wote, nawapenda kabisa kwa kweli. Marafiki zangu wa ndugu wote tulianza nao na wenye wako wanaingia kwetu, karibu karibu, mlango iko wazi na Mungu awabariki sana. Bila ukawia, marafiki zangu, tunaenda ingia kwenye sije yetu ya siku ya leo. Kaka, dada, mama, mwanajidai kabisa, mwanajijua ni Kongole, Kongoleze, antuka. Ingia kwenye shene hii. Hapa kwetu kabisa kuna mambo mazuri. Njia iko nyembamba. Mwingie. Na wasubiria. Mwenye kuwa nje aingie, tuweze kupartager, tuweze kuongea pamoja, tusikilize. Wakongomani wenzangu, nakuja kwa siku ya leo. Mara nyingi napita hapa mimi nasema hatutachoka kuongea juu ya nchi yetu. Juu inji njoo vyote, kama hakuna pei watu hawataweza kuvivre, na kama hakuna usalama watu hawata vivre na amani. Nakuja kwa siku ya leo Wakongomani marafiki zangu, nakuja tena kupiga sete kwa siku ya leo. Kaka, dada, mama, nisikilize. Wandugu wenye kuwa Este, wandugu wenye kuwa Nord Kivu, Ituri, partout Kongo muzima, munifati. Kongo yetu hii kabisa, unaona shetani halali. Shetani hata nyamaza kimya. Najua wakongomani wenzangu, tunajua kwa kweli Felix kupitia diplomasi kabisa yenye ametembea kweli, ameongea kweli. Diplomasi kweli inafanya kazi. Acha Mungu abariki Felix, Mungu abariki presida wetu. Tuendelee kumshika mkono, Mungu amtie nguvu, Mungu aendelee kumproteger mahali kote anaweza kupita, kona zote. Sasa Wakongomani, tulamuke, tukwe prida. Wakati mimi nasema tulamuke, tunajua kweli tuna hiyo imani na uhakika kimya inaenda ingia kwetu. Lakini kusema kimya iingie ndani ya Este Nord Kivu itakuwa ni sacrifice. Sacrifice vipi? Unaona nani kimya yenye natafuta ingia ndani ya Kongo? Shetani hata taka iingie kabisa na usalama vile amani inaingia hapana. Munaona hizi pei zote zenye ziko na usalama pour le moment walifanyaka sacrifice. Na sacrifice ni nini? Ni komba. Sacrifice ilikuwa ni vita. Sasa wandugu wawaza waza na wasalimia na wapenda kwa jina la Yesu. Nasalimia ba FARDC kabisa, wale wenye biko wanapigana juu ya inji wamekuwa na manake wale kabisa wanasema tuko juu ya pei. Na sie pia tunawapenda sana, tutaendelea kudenonse usiku na mchana kwa ajili yenu. Mungu awapatie nguvu na Mungu awaprotege. Njia zote mnaweza kupita mbali na karibu, Mungu awapatie nguvu. Wakongomani, tusilale, tusinyamaze kimya. Tusinyamaze kimya. Ndio tumekuwa na ile imani tunasema kweli Etazini na Kongo tunatafuta kukolabore inchi yetu, Etazini tendaleta amani. Na amani natafuta kuingia Wakongomani. Munisikilize kwa makini kaka dada. Hii amani nyeko natafuta kuingia Mkongo, shetani hata itika amani iingie na kimya. Shetani iko natafuta njia gani anaweza kuleta ile unasikiaka esheke. Lakini tusitamani esheke ingie. Tushimame. Shetani iko anapanga vile aeze kuangusha kabisa hii ya koro isikwe sinye.
Lakini tushimame kwa maombi, tushimame na kwa magoti, tushimame kweli na kwa kuongea, tushimame na kwa kupigana. Unaona kenye kiko Mkongo pour le moment. Mara nyingi napitaka hapa wakati mimi naongea nasemaka. Bakongomani benye bako mweste, benye bako Nord Kivu. Manake watu benye bako mweste, bako Nord Kivu bana baua usiku na mchana. Matatizo yenye bale bandugu wetu bako noni matatizo ya nguvu sana. Lakini aba baopoza benye bako Kinshasa ba politicien habaone. Mwenye haiko Felix, nasema Felix. President njo mwenye iko na ile susia kusema yafa kabisa Nord Kivu, Sud Kivu hii vita ishi. Lakini sasa bandugu yangu, aba baopoza benye bako Kinshasa habataki vita ishaki. Aba baopoza ya michoko benye bako mu Kinshasa habataki vita ishi. Sasa kama vile wandugu, nyie njo benye muko pale mutere. Eske aba baopoza ya njala, aba baopoza ya minyato vanaweza kia badanganya tena? Tutire attention, tufanye angalisho bakongomani. Unaona Fayulu njola na shimama, Katumbi na Kabila habaitike défaite. Felix alibaita, president alibaita, mukuye tuungane, tuone vile tunaweza kutosha pays yetu mu mikono ya wanyang'anyi. Balikatala na bakumuchamba, balimuchamba, bakona mubaya, baliona mubaya. Felix alisema okay. Habaikale, habanyamaze kimya. Banona kabisa kila kitu iko naenda mzuri kabisa, inji iko naenda kuwa mzuri. Habafurahii. Wanaleta tena mitego, Fatshi tunapenda tuongee. Papa President, please. Aba baopoza basikufata aseme biko na besoin sasa kusema munaweza ikala kabisa table ronde, no. Sie population tunasema hatupendi. Juu bale Martin Fayulu, Katumbi, Kanambe habiko kwa intérêt ya Kongo. Bale njo benye biko banawisha bakongomani. Bale njo biko banawisha bakongomani. Lakini chose grave, unasikia biko tayari sasa kwa kuongea na Felix. Mutaongea na president nini? Muko munazamisha inji, munataka sasa museme nini? Bandugu yetu bakongomani, wale baopoza biko banataka Felix abakaribie. Gawa hii video. Biko banataka president bakaribie. Akisha bakaribia na bapatia kabisa mkono tutumike pamoja. Habata muacha. Pale biko banatafuta sasa vile banatafuta kumuua biebie. Jubamisha tafuta munjia zote bauwe vimeshindikana. Banapita mwika nale vitu yote haviwezekani. Sasa pale biko banatafuta njia yote, tufanye tena kitu gani? Mtu ameshindwa kuanguka. Tufanye tena bite gani kusema sasa tumuweze, tupite kumuua mara moja. Lakini sasa bakongomani wengine biko banaona c'est normal. Hivi vitu ni vitu vya kiroho, tupigane tushimame kiroho na kimwili. Haiko normale. Kuona mtu mwenye inchi yepe kiko naipiganisha na iko naipatia ennemi. Eske kitu mwenye iko pale Martin Fayulu pour le moment, nani atamupa poids kusema ntuka Martin Fayulu kweli population na kukaribia ukwe president Mkongo? Jamais. Byenye muko munaonesha ko batu munaitika bauwe ba muue kabisa population mweste, muko d'accord na Kagame. Machafuko yote niko napita mweste Nord Kivu. Ba politiciens yote ya Kinshasa bote nye bouche bée. Habangaike banasema babauwe tu. Bashaka mata sa vile bakivusie ba Nord Kivu bote ni sa vile manyama. Njo vile ba politiciens ba opposants banakamataka si bakongomani. Sasa Kongole mwenye hana akili, Kongomani mwenye anajikuta kabisa iko hana akili kabisa, utasema iko sa vile kiwerewere, afatane nao. Lakini tushimame, wawazalendo, musilale, musilale. Yenye unaona kabisa kartasi zilishakuwa pale ku table Etats-Unis, ni wakati sasa kusigner amani juu ya Kongo. Lakini unaona tena venye vinaanza. Haikukuwa signé banangwa tena sio mwezi wa ngapi. Unajua vitu vyenye France iko natayarisha. Munajua vitu vyenye Union Européenne iko natayarisha. Tushimame. Tusikubali vya cessez-le-feu, hapana. Wawaza wazaingia mapambano.
Mwingie kazini, msilale. Bandugu, msilale. Hapa tuko mu dernière mi-temps. Tukelala tutazubara. Tukelala tutashituka, vitu vimekuwa vingine. Tusipatie shetani place. Tushimame, bado vita ingali kabla kabisa Kabila nani Kanambe nani president wetu Felix haya signé. Kagame haya signé, tusikuwa na confiance. Lakini kitu mwenye iko pale, tupigane, bawaza waza, mwingie kazini, musilale, musinyamaze. Juu banapenda sasa bapigane ya chini chini. Banapenda tena bakamate malocalités. Bakisha kamata kamata tena malocalités, utasikia tena bimekuwa hivi na hivi. Hata unaweza shituka inaleta mibeko ingine. Sasa sie peke bakongomani tujipiganie. Bila sie peke kupigana, ile Kongo haitakuwa Kongo. Kusema Afrique du Sud kwa vile wakati ya Nelson Mandela, population yote ilishimama. Walijiwa alishimama, Wamujareti alishimama, walijiwa alishimama. Kama lui Afrique du Sud na kwa Afrique du Sud population ilishimamaka. Lakini sasa nasema Kongomani tukesema tuko tunangoya tu bo solution yenye bakubwa batasigner huku na huku nje, sie peke kwanza tushikamatie kwanza contrôle. Aba ba politiciens ba Kongo habatupendi sie peuple, habapendi peuple. Ona vile balisaccager peuple mu Est na mpaka lo bangali banaua batu. Kuko mwenye mulishako na kabisa na shimama hata afike mu Est kukia pana pole. Kuko mumulishaona kabisa na shimama mnasema hivi ni vyopoza vya Kinshasa vile bibandi bandi. Ndio bibi na shimama kweli antuka pole kule yenye napita tunaona kabisa ba agresseurs wetu ni hivi na hivi. Jamais. Jamais. Manake bote biko kimya. Manake watu benye biko banakufa Nord Kivu, Sud Kivu ni sa vile muti ya fleur. Muti ya fleur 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 kabisa ndio zile mnaziona yulu zote ziko bien. Zote zinamwangika au zote zinaisha yale zote chini ni fleur zinakaukia pale zinaisha ni fleur. Sasa njo vile watu nabo bamekamatiwa vile wote bamebamwenga chini isanfu. Habangaike. Population tushimame Nord Kivu, Sud Kivu. Tusilale. Watu bainuke. Watu basilale, njo wakati hii kabisa ya kupambana ya mwisho. Sifule takia liameni tuko tunagombana, tusinyamaze. Tukenyamaza kimya sisi tunaenda busingizi tuna éviter maisha kuna kama mwezi wa sita kama mwezi wa saba tunayoke njo siku yenye Felix atenda signer na so unaona Kagame venye anaanza. Kagame iko nakimbia hataki kwenda signer. Kagame hataki amani mu Est. Jua najua hii amani kekwa mu Est Jezi. Ndaisha ye, peuple yangu itaisha ye. Njo iko najikaza nafanya nini? Anaanza beba vitu huko anabeba vitu huko. Tusiitike. Mukeitika mutashituka munakuwa batumwa. Pour le moment si munakuwa batumwa ba M23 Nord Kivu, Sud Kivu. Munakuwa batumwa. Nye benye muko mupei yenu muone vitendo vyenye bako banabatendea. Lakini sasa tushimame. Bakongomani musilale. Bakongomani tuinuke. Tuinuke tusilale, tukamate kama ni matorshi, kama ni matala, tusilale usiku yote tupigane. Bila kupigana itakuwa shida. Sese le fait lakini njoo biko wanakamata malocalités. Malocalités tena biko wanaenda wanazikamata. Sasa tukisema tunaikala tu, tunajua tulisha gagner vita. Tutagagner na tuko tunagombana. Tusipogombana itakuwa ni shida. Si mnaona Kagame kila mtu ni kwanza alishavifuata. Kagame ndio alishaenda France. Mnabinya alifuata France. Yule alishakutana na Macron. Macron ndio ennemi wa Congo. Macron hataki kusanctionner Kagame. Macron iko tayari na kutumika na Kagame kuua Bakongomani mu Est. Kagame yule alishafika France. Lakini sasa kusigner signature kwenda Etazini atagonjwa. Sasa tushimame. Si peke tuweze kujigomboa. Tujigomboe Bakongole. Aba Martin Fayulu unaonaka biko banatia kinywa pale banatia kinywa hakuna kitu. Surtout Martin Fayulu unakosa kiko kumusimamo gani? Unakosa position ya Fayulu. Kabila na mudanganya huku iko tayari. Si mnaona vile Kabila alimpigaka karibu kwa mpaka na mvimbisha kipuliza. Paka sura yote livimbaka mtu hata angekuwa mtu atapasuka na nakufa. Kabila alipigaka mpaka karibu kuua. Lakini tena viko banamupatia nani tena njia? Karibu Kabila, karibu Kabila. Leta iconfisquer vitu vya Kabila, wengine banashimama sema hapana, haiwezi kuwa vile. Muko watu gani?
Muko batu gani ba opoza ya Kongo? Muko batu gani ba politicien ya Kongo? Aba wanaume habataki mema kwa Kongomani, pourquoi? Aba wanaume habataki wema ya Kongomani, pourquoi? Eh, mon Dieu. Munafurahia tu kuona peuple yende na kufe na kufasa, mutaongozaka banani? President anasema, bwana, nataka nchi yetu ikuwe na amani, tushimame pamoja, tuinuke pamoja. Me abo habiko kule hapana. Wanasema se hapana, Kagame ingia tu. Fanya vyote venye unataka, tutaendelea kukwapu yetu. Bo sasa nyuma, oh, Felix atoke 2028 afana toka asikale tena kumanda. Sasa we Fayulu kama ni wenju utake nini utafanyizia bakongomani? Kwenye Kabila aliacha kile pete na njoo pale pale kwa mnataka sasa tena muzamishe, please. Ona kenye Kabila litendea Kongo. Lakini wengine biko banasema ntuka Kabila, Kabila njo fe. Kabila alikuwa kanani Mkongo? Kuna wakati naongea mimi nasema Kabila alikuwa kanani Mkongo mwenye hana damu na maji anatembea kama vile sie wote wanadamu. Kabila alikuwa kanani? Bila Kabila Kongo haikuwa Kongo. Kabila haishi sa vile mwanadamu kabisa, damu na maji natembea kwenye mwili yake. Lakini Kabila alikuwa kama mtu gani? Hamutaki mtu akuleta amani, mtu akuleta kimya. Mnataka baribifu tu. Peuple mkwe prida. Population mkwe prida. Junye njo munangaika. Musiposhimama nyie peke, aba ba opoza ba politicien itakuwa kabiko ile unasikia kabiko bana bakuliako na biko bana baua. Population iko pale juu muweze kupata kazi. Lakini population iko pale habangaike, babauwe bafanye lolote, abo biko kuendelea vile bimatumbu byabo tu. Biko kuendelea mafamilia zabo tu. Sasa benye habana akili biko banapinga Tshisekedi. Mumupinge mzuri. Yenye mko mnapinga Tshisekedi hakuna mali nyataleta, oh anaikala pale juu aendeleshe mandat sitokae ku pouvoir. Me Felix akitoka leo na kesho. Mimi nasemaka mara nyingi, Felix akitoka leo na kesho, Kongomani mnaheba, mnasahau. Kusahau mnasema hii Kongo haitakuwa Kongo. Kongo itabakia Barwande. Mnaona vile biko bana manipule pale Mweste Nord Kivu. Paka banaua watu bila kosa. Njo maisha yenye ba Martin Fayulu banatakia population ile. Habataki kimya yingi yake Mkongo. Habapendi. Habapendi. Ona ba Matata Mponyo njole alibaka milioni na milioni ya Bukangalonzo, alibaka. Lakini unaona rafiki yake Kamerhe iko namsambia Kamerhe hapaswi kufungiwa. Ile franga yote yenye Kanambe anapokeaka, senyere wangu. Ile pesa ya kisenatere yenye Kanambe anapokeaka manake haiwezi toshewa. Muko watu gani? Population njo yenye kufake tu. Bamupatile pesa endake uwa mwayo batu. Ona nanga vile anaribisha ekonomia Mkongo. Ye peke na manake mashine ya mafobie. Fobie, fobie, fobie. Kama ziko kule Mkinga kati, kama ni makontenele, kama ni 500, njoo zile sa Munoro Kivu, Sud Kivu, mafobie, mafobie. Muko na esprit gani bakongomani? Vajinga upeke biko banaribisha mwingine yabo bandugu. Hivi vya wanaume hivi, Mungu wangu. Mungu wangu tusaidie juu hapa ba Pilato beko Mkongo hapa. Yesu Mnazareti tusikie. Banatakia bakongomani nini? Ni watu gani hapa vraiment? Bakongomani tuwe macho. Juu balisha shimama, nanga alisha shimama, Kabila na bafaili wote bashasema havitawezekana. Hii sinyatire kabisa mihuri yenye iko mwetazini. Felix apige muhuri ya mwisho, Kagame apige ya mwisho, kea anasema bwana, sitaingiaka tena Mkongo. Sitatiaka tena rebellion Mkongo. Ile njo nye Kagame iko nakimbia. Na kama iko nakimbia ile yote balisha mwambia, hey, ukesinye mihuri kwa heri. Njoo sasa Kagame alishashikaza anapita huku na huku anasema hey, hii mihuri nikesinye afere kuishi. Njuko naone inaanza kwa manevre na kwa manevre. Sasa hapo bafanye ile manevre yao. Meba wazalendo musikale, mugombane. Ba FARDC mwingie mapambano kabisa ile ya sawa sawa, msinyamaze hapana. Mkinyamaza basi, lakini msinyamaze kimya.
Msinyamaze. Ona vile hivi padiri navyo havipendi kulala, navyo havinyamaze kimya. Havinyamaze hapana. Biko mkupita pita tu, biko mkupita pita tu. Paka Kabila njo mwake kamata pouvoir. Na bakongole benye habana akili biko banasema lakini ndi omwe Kabila rudie tu. Hamuna wema bakongomani, hamuna shukurani. Hamuna shukurani. Mtu mwanaleta amani iko naleta usalama. Me batu habamupendi. Banapenda ule mtu akwenda na uwa usiku na mchana. Aba batu wote banakufa mweste. Nani mwana bawishi? Kabila njo mwana bawisha. Kama litia nanga mbele natia kaga ni Kabila. Jenjiko na franga kabisa, nafanya kila kitu kyote kinataka. Anawisha bakongomani hivi. Lakini sasa benye habana akili bangali baendelea kumupigia mikono. Kazi yenu. Mukwe makini. Mushimame bakongomani. Hii madiskuru ya Fayulu haya sana pardonner kabisa, ana pardonner Matata Mponyo kubyote vya alifanyaka, alibaka franga, alifanyaka kila kitu. Yeye Martin Fayulu anasema c'est normal, alifanyaka mzuri. Manake na aba watu wote aba kama ni nef saka wanasemaka na ni wisa kama wisa persone yenye ilikufa 8000 personnes yenye ilikufa Mgoma ni bongo. Ni please. Na mpaka leo banauaka iko please. Na mpaka leo Bukavu nako bangali banaua ni watu wengi sana. Mele haibambie kitu. Aba politisie ila haibambie kitu. Population ikufe sipokufa abo habangaike. Biko kumaentelea matumbo abo anayua okay, niko na nyumba yangu najenga mahotele yangu, watoto yangu walienda somea Bulaya, nafanya vyangu vile vya mimi nataka. Mimi bale ba ile population niko est habayangaikie. Population niko Nord Kivu habangaike. Maana bashona sa vile bale watu ya Nord Kivu, Sud Kivu ni sa vile vidudu. Kwa ba politiciens ba opposants ni sa vile vidudu. Sasa bandugu yangu wenye bako est Nord Kivu, Ituri partout, musibapatie tena njia. Musibapatie masikio. Bale ni bauaji batakia bamalizia maisha. Muone bandugu bapate wenye bamemaliza tena banataka baendelee vile vile tu. Sasa mnabapigia mikono tu ele ndio. Nanga tu. Kabila rudie tu. Hapana. Bangekuwa na upendo kama tumana upendo senye aba ba M23 wameuaua watu nanga na sukuma watu bakuwa watu. Pale ndio tungeona tunasema lakini ndio. Aba banani ba opoza, no. Aba polisi kweli tunaona kweli. Antuka tunalia pamoja, tunaomboleza pamoja. Mais est-ce que mlisikia hata banaomboleza watu? Bwana antuka. Pole kule kweli kumibia tuliona vinapita Este Nord Kivu banduku banduku. Bana hukumu hata Kagame banduku banduku penye umefanya. Me abo biko banapiga mikono. Banataka viendelee tu. Banataka mauaji yaendelee Nord Kivu, Sud Kivu mpaka. Habataki Etazini ilete amani Mkongo. Banataka manake abo babakie ile unasikia babakie pale pale kumsimamo yabo tu. Sasa bakongomani mukeitika bina baona. Pour le moment hakuna cessez-le-feu. Bawazalendo musitike cessez-le-feu. Kama ile mihuri itakuwa kama bwana vya kusinye vitakuwa tunaenda sinye huku balipita Etazini balipita kama ni wapi. Nyie muko mapambano, msikale, msibachie taa. Hii ni wakati ya mwisho ya kuleta ya amani kuingia Mkongo. Sasa mkenyamaza ndio ile wanasemaka maana ile unasikia bite ya mwisho ndio inaenda tokea mo vyote. Mutacheza mache, mnacheza mache, mnacheza mache. Bi ya mwisho nani ataganye? Ndio venye biko pour le moment. Hii bi ya mwisho vraiment nani ataweza kuipiga vraiment? Ndio venye biko pour le moment. Sasa mkisema tu tunaikala tu tunajua bope iko inaingia, tunajua kila kitu kabisa kinaenda kuwa bien. Kitakuwa bien mimi tuko kazini. Tushimame. Tushimame hivi politiciens musibisikia pana. Bale ba politiciens ba Kongo mimi nasemaka na bibi monje wangu. Hivi politiciens bya Mkongo manake ile unasikiaka bale ni watu bakutia yulu ya moto. Manake banatile makuni kabisa, banatia makuni zinawaka zinawaka, kisha banabatia yulu ya moto na kila mtu watakufa na moto ti, kisha na kila mtu tena na majiwe yulu na majiwe yulu. Juu balishatesa population. Kama watu banaisha Nord Kivu, Sud Kivu, hapo ndio biko banauisha tu. Kagame kwake na njia tu, Kagame kwake na bya manake Kagame mabawa yake silalake chini. Kagame bakake Kagame Mkongo. Ah my God. Tusaidie mon Dieu.
Wale haiko batu. Mukebapatia masikio basi. Mukebapatia ta, c'est fini. Juno naka Martin Fayulu hakwake mohaya. Sama mwa mina julizaka u baba eske anakuwaka normal Martin Fayulu mina eske huyu baba iko sawa? Banasemaka sasa intellectuel batu balisoma kabisa masomo za yululu njo binye biko na akili na morale kabisa ya kuleta maide. Eske Martin Fayulu iko normal? Asina lomba Tshisekedi atoke. Tshisekedi atatoka sawa, ni amani gani utaleta Mkongo? Mutaendelea kuzisha mwingine tu. Mutaendelea kudetruire. Ta yako ilishaka. Unasema anapardonne tu nanga me nanga alipanaka alipana ndio aliganya kalipanaka pouvoir yake, lakini anamupardonne okay, mukia tena tukontinue pamoja. Sasa na nyeba Kongomani nyebi werewere binye hamuna macho ya kuona mbali, mutabaona mnasema lakini akose Martin Fayulu akiingia nyuma atatufanya. Habatafanya kitu. Habatabasaidia na lo bataendelea kubauisha tu. Lakini Felix anakia na idea mzuri, president anakia na idea mzuri bwana, hivi vitu yafa manake inakuwa point final. Hii ni vita kabisa, iishie pale. Magombani iishe. Lakini shetani iko napiganisha, manake alishaona hivi vitu kabisa, hii signature ya mwisho itakuwa signé États-Unis, Felix asinye, Kagame atasinye. Manake tu France haitika défaite, Union Européenne haitaitika défaite. Basi mnaanzia bana nyamaza kimya. Jona nyasa mtanyamaza kimya, mnajua vita imeisha. Hapana. Tupigane. Paka siku sifule ya mwisho nalia, njoo siku utasema ndi. Hii signature imeshakuwa signé, tunajua kweli. Hapa tena hakuna kusema wakose wale badui wale ba Rwanda tena batakia ingia Union Européenne itakuwa or France no. Tukishajua kweli muhuri ya mwisho njoo hii, signature ya mwisho njoo hii. Lakini kabla signature haiyakuwa, Wakongomani tusinyamaze. Wakongomani tusikale. Tupigane juu ya nchi. Tupende pays. Tupende pays. Aba politiciens bononaka banikala mule mu parlement, bale bashashiba. Bale hababangaikie population. Habangaike na nyie. Unaonaka bote bako mule habangaike, bako shike shike, biko muma veste, bako muma carvante, biko habangaike. Haiko kila mtu njo mwenye kwa kupepule mule, hapana. Haiko kila mtu njo mwenye na ile susi yako sasa, banduku, mbona watu wanaisha este? Mbona tunaweza fanya nini na nini banduku, tuungane president wa kufa hivi na hivi tuone kama mawaje nyiko mweste itezaisha. Mule watu habangaike. Kila mtu iko mafu mafu. Kila mtu iko kubyake. Kila mtu iko kubyake. Msiwazie biko kunyeba peuple, hapana. Watu ya Goma mshimame. Watu ya Ituri mshimame. Watu ya Bukavu msipatie biopoza plus. Msibipatie njia. Wale ni balozi ya Kongo, ni watu wa kuchoma na moto. Baoneliake tu peuple hivi vraiment. Peuple bakiake tu hivi kweli Mungu. Kabila kuye tena endelee kukonza, aendelee kubaikalia mpaka. Kabila tena kuye tena fanye vitu vya nataka. Kabila kekufa ale. Mwingine anaingia, Kagame anaendelea kujere tu. Kagame akikufa atachaka mtu wake pale. Anaendelea kujere tu mpaka siku Mungu anasema bwana njoo mwisho wa ulimwengu hii. Na bakongomani wanatesekaka tu. Na njoo vile wanauawaka tu. Sasa si watu wanapataka akili. Watu wanapataka akili kameme. Monde iko na kina evoluer, hatutabakiria pale pale tu, hapana. Yafaa kuchanger mentalité totalement. Pays iweze kuwa pays na sisi tudévelopper vile pays zingine zina développer. Mshimame wa ndugu zangu. Muwe macho, muwe vigilant. Mukelala mwingine itaenda tu. Mukelala Banyarwanda bataendelea kubaikalia mpaka. Lakini tukeshimama sie wote tukue ini, tushike Felix mkono. Tukue tunangoya siku kabisa ile karatasi tenda kuwa sinye. Mese ni tuko kutere. Mwikale kutere ba wazalendo, musikale kimya. Tupigane mpaka. Ba FARDC musinyamaze. Mwingie mapambano. Juzi dalili za mwisho njoo kwenye shetani nenda jitokeze na sasa hapana. Hii victoire nyingi unatafuta kia Mkongo hatutaitika. Njoo pale kwenye hivi vinakuya, hivi vinakuya, me tusikubali. Tusipatie shetani ta, tusipatie Barwande ta.
Tusibapatie taa. Bashatukutikalia miaka ya mingi. Aya bapolitisia banekala kule maparlema Kinshasa bashatukalia miaka ya mingi. Bashekalia batu. Bawazalendo mukesede c'est fini. Mukesede c'est tout. Pour le moment hakuna vya kusede. Mukesede Banyarwanda banabamaliza. Lakini mushimame. Muko batoto ba inji, mushimame. Mugombanie inji yenu. Kusikoma takamata place yenu. Nyie njo mushimame mugombane. Bila nye kushimama itakuwa ni shida, lakini mushimame. Pei iweze kuwa pei. Batakuwa banafanya vingine menye ni muko mnajiproteger peke yenu. Mjiproteger. Msipokamata mamlaka ya ile inji hakuna mwingine mataikamata. Felix atakia president atakia na sede menye peke kwanza muweze kujipigania. Bila ile mawaple. Wandugu zangu nawapenda sana. Nawashukuru sana. Watu walifuata Gisele Bio TV. Na watu wakunifuata mimi nawapenda. Tafadhali gawa video, wakati unapata video, gawa. Usibaki no peke yako. Tumia ndugu, mwambie Gisele Bio TV njoo. Wakati unapata video, jiabone. Tafadhali kamata abonnement. Jukisha kamata abonnement utakuwa unaniona wakati wote mimi naingia, mambo yetu yote naingia, chakula zetu zote zikule zinaingia, tunaongea, tunakula, tunashiba. La vie continue. Karibia, pende video, commente, partage ili chaîne yetu iendelee vizuri. Nawapenda tafadhali, na waaga mubaki kwa amani ya Kristo, tusilale Wakongomani.